Lakini tunaendelea kuimarisha utendaji, Mheshimiwa Waziri, ikiwa ni pamoja na kuwa na mitambo ya kutambua moto mapema, kushirikisha wananchi kwenye utatuzi au inapotokea changamoto hiyo, kuwa na vikosi standby katika maeneo yenye changamoto nyingi au kubwa za matukio ya moto, na kuwa na vifaa pia kama ambavyo tumekuwa tukisema wakati wote. Wenzetu wa Equator Suma JKT washa supply pia chombo, gari ya ambayo ni fire tender kubwa yenye uwezo mkubwa ambayo imetusaidia sana kupambana na matukio kama hayo kwenye shamba kubwa la Sao Hill. Mheshimiwa Waziri, eneo lingine ni eneo la kuboresha mazingira ya kazi na vitendea kazi. Katika kipindi cha mwaka jana wa fedha, Mheshimiwa Waziri, kazi mbili kubwa zilifanyika katika eneo hili, nazo ni ujenzi wa majengo, ofisi, vituo vya ulinzi wa misitu kwa maana ranger posts, na ununuzi wa vyombo vya usafiri na mitambo. Kwa upande wa ujenzi, jumla ya majengo 28 yalikamilishwa. Hii inajumuisha ofisi 6 za wilaya, vituo vya ulinzi ranger post 15, maghala 8 ya silaha ya kuhifadhia silaha, lakini na ujenzi wa mifumo ya TEHAMA ambao unatusaidia katika kurahisisha kazi za kiutendaji. Kwenye eneo la ununuzi wa magari na mitambo na vyombo vingine vya usafiri, Mheshimiwa Waziri, katika mwaka wa fedha 22/23 wakala ulikamilisha malipo ya ununuzi wa magari 31 na pikipiki 44 kwa gharama ya shilingi bilioni 6. Uzinduzi wa leo, Mheshimiwa Waziri, tunakuomba upokee na kuzindua matumizi ya vyombo vifuatavyo. Kwanza ni magari mawili maalum kwa ajili ya doria na katika mazingira magumu ya msituni, magari makubwa aina ya Kamaz ambayo yamenunuliwa kwa thamani ya shilingi milioni 773 na ambayo yameingizwa nchini kupitia kampuni ya Equator Suma JKT. Kama nilivyosema, pia watendaji wake wako pamoja nasi. Lakini Mheshimiwa Waziri, tutaomba pia upokee na kukabidhi pikipiki 39 zilizonunuliwa kwa thamani ya shilingi milioni 452.9 ambazo zitatumika katika usimamizi wa rasilimali za misitu na nyuki katika maeneo mbalimbali. Aidha, Mheshimiwa Waziri, tutakuomba pia upokee na kukabidhi magari mawili aina ya Land Cruiser Hardtop milango mitano yaliyonunuliwa na Mfuko wa Misitu Tanzania kwa ajili ya matumizi ya TFS, na magari haya yalinunuliwa kwa thamani ya shilingi milioni 337.3. Tutakapotoka nje, Mheshimiwa Waziri, utayaona magari hayo ambayo pamoja yote hayo utapata kuyazindua siku ya leo. Aidha, Mheshimiwa Waziri, taasisi yako ya TFS inaendelea kufanya jitihada za kuongeza vitendea kazi, na katika mwaka ujao, mwaka huu wa fedha, tumepanga kununua magari 21, matrekta mawili, lori moja, pikipiki 56, drones 2 kwa ajili ya kufanya doria za kimkakati ambazo kwa pamoja zitagharimu takriban shilingi bilioni 6.3. Mheshimiwa Waziri, naomba nisemee eneo lingine muhimu katika utendaji, nalo ni ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Mheshimiwa Waziri, katika mwaka wa fedha uliopita 2022/23 jumla ya shilingi bilioni 143 zilikusanywa sawa na asilimia 96 ya malengo. Kwa wastani katika mwaka 21, 22, 22, 23 tulikusanya jumla ya shilingi bilioni 289.8 ambayo ni sawa na asilimia 102 ya makisio kwa miaka hiyo miwili iliyotangulia. Na makisio mwaka huu, Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya mwaka wa fedha 23/24, makisio tumekusanya jumla ya shilingi bilioni 161.8 na hadi kufikia Februari tumekusanya jumla ya shilingi bilioni 89.6, na malengo yetu kwa mwaka ujao wa fedha, Mheshimiwa Waziri, ni kukusanya jumla ya shilingi bilioni 175.9.
Nashukuru Mfuko wa Misitu Tanzania TAF kwa kuisaidia jitihada za Wakala wa Misitu katika kuendelea kujenga uwezo wa misitu yetu ili kuwa na ufanisi zaidi, na magari haya ya Land Cruiser mawili yenyewe pia tutaelekeza kwa ajili ya shughuli za TFS. Niseme nimefurahi kuona kwamba mnajipanga kununua drones. Kwa hali tulionayo sasa, kwa zaidi ya kuwa na eneo la usimamizi zaidi ya hekta milioni 48.1, tukisema tutegemee pikipiki hizi, tukisema tutegemee magari Land Cruiser, hata tulete mangapi, lakini bado idadi ya watumishi tulionayo haitakaa itosheleze.
Kwa ni lazima tujielekeze huko kwa kadri inavyowezekana, kuona ni kwa namna gani tutaweza kutumia teknolojia ya kisasa katika doria, katika usimamizi, lakini pia katika ulinzi wa hifadhi za misitu yetu, lakini pia tuna picha za kisatellite au satellite imageries. Tuone ni kwa namna gani zitaweza kutusaidia katika ulinzi huu. Kwa kwenye eneo hili kwa kweli binafsi mimi na naibu waziri tuko pro technology na tutaendelea kuweka mkazo kwenye hilo kadri inavyowezekana. Mbinu zingine vitendea kazi vitumike, lakini tujielekeze pia zaidi pia huko, tukihakikisha kwamba tunapata vitu ambavyo vina precision, kwa uhalisia, kwa usahihi na kuweza kutuwezesha kuchukua hatua mapema na kwa wakati. Ni matumaini yetu kwamba vyombo hivi pamoja na vingine ambavyo mlishavipokea na vingine ambavyo mtavipata huko mbeleni vikafanye kazi iliyokusudiwa, vitumike kwa malengo na kazi zilizokusudiwa, kama nilivyosema, doria na ulinzi wa misitu yetu na nyuki. Lakini la pili, kuwa na vifaa na vitendea kazi ni jambo moja, kuvitunza jambo lingine. Sisi tukasikia pikipiki hizi hazijagawiwa, mimi nishatamka hapa zinaenda wapi. Sasa yasije yakatokea yale yaliyotokea, sitaki kutaja ni wizara zipi. Viongozi wanakwenda, nia ilikuwa ni njema, halafu watu wanakalia vifaa. Vifikishwe mapema kwa wakati. Leo ni tarehe 20, ni Jumanne nadhani, by Alhamisi, by ifikapo tarehe 22 viwe vimefika kunakohusika kwa maeneo kama nilivyotaja. Na sio kufika tu, nako maelekezo mahususi ya matumizi yake, kama kuna training, kuna nini, nako isichukue muda mrefu, ili vianze kufanya kazi iliyokusudiwa. Baada ya wiki moja tupate taarifa vimefika, mafunzo stahiki yamefanyika na viwe vimeshaanza kutumika kufanya doria na usimamizi. Sasa ikija taarifa nyingine ambayo ni ya uongo, basi kitakachofuata nadhani inajulikana. Tatu, tunaamini kupitia vifaa hivi tutaona mabadiliko katika sekta yetu, katika wakala wetu, na haswa katika swala zima la ulinzi na usimamizi wa misitu, rasilimali nyuki, lakini bila kusahau mashamba yetu ya miti tuliyonayo nchini.
Nikimwakilisha makamu mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii, Mheshimiwa Timotheo Mnzava, na kwa niaba pia ya Mheshimiwa Spika, mimi nipende kuzungumza mambo machache. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza. Sisi kama kamati ya Bunge tunakupongeza kwa jitihada ambazo serikali inaendelea nazo kwenye kuboresha kwenye taasisi zetu hasa zinazosimamia maliasili za nchi yetu. Ununuzi wa vifaa hivi vya leo unaonyesha kabisa serikali imekusudia kuendelea kupambana kwanza na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu misitu inahusisha hilo jambo, lakini pili kutimiza ile azma ya kwamba tumerithishwa ili na sisi tuwarithishe. Mheshimiwa Waziri, sisi kama kamati ya ardhi, maliasili na utalii tunapenda tukuahidi jambo moja tu kubwa, kwamba tumeona nia njema ya bajeti ijayo ya mwaka 2024/25 kwa kununua vifaa vingine, magari, drones na pikipiki ambavyo vinaenda kutumia zaidi ya bilioni 6. Sisi kama kamati ambao tunafanya kazi bega kwa bega na wewe, tukuhakikishie hilo likija mbele yetu hatutakuwa na moyo wa subira, zaidi ni kuwaunga mkono, kwa sababu hii ni dhamira ya dhati kabisa kwamba serikali inakusudia kufanya jambo jema na kuimarisha taasisi zake. Kwa hiyo sisi kama kamati tuko tayari kwa ajili ya kuliunga mkono hilo jambo.
Lakini kingine ambacho kimekuwa ni kilio kikubwa na tunapenda tumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kuongeza vibali kwa ajili ya kuajiri. Na tunaona tumepata vibali vya zaidi ya watu 200, watumishi zaidi ya 267 kwa ajili ya kuendelea kuongeza nguvu kwenye taasisi zetu. Sisi kama kamati kwa muda mrefu na sisi tumekuwa ni kilio chetu kwa serikali tukiomba hizi taasisi ziweze kupewa nguvu ya wafanyakazi na watumishi. Hili pia tuipongeze serikali na tuendelee kumwomba Mheshimiwa Rais kuendelea kutoa fursa hii ili kuendelea kuimarisha taasisi zetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.